For the first time Jonte Siafu ameenda mishoni solo bila ile jeshi yake, na tunajua huyu jamaa hukuwa lazy, lakini juu sasa ako peke yake, leo lazima ajifanyie kazi. Jonte alikuwa amebeba kinjugu kinat na ame hustle before apate hii, lakini sasa akona ingine imejianika, iko tu chini mahali. Sasa anashindwa, nimesweat nikitafuta hii, alafu nikiwa na hii ndio naona ingine tu imejianika. Inanipea ile vibe ya ni mwisho wa mwezi ndio mshahara imeingia, umelipwa. Sasa tu umelipwa hivi pa unaokota pesa. Na ile time yenye hukuwa nazo haukuwa unaokota. So hiyo ndio kitu imepata Jonte. Jonte alifanya nini? Jonte alipiga hesabu. Akaona niko na nut moja hapa. Hii nut niko nayo naweza pelekea bibi. Alafu ile ingine nipelekee side chick. Ah, hesabu zinaingiana. Lakini instincts zinakataa. Juu Jonte bado ana debate, niende nisiende. Niende nisiende. Niende nisiende. Lakini si imekuja rahisi sana. Niende. Kumbe Jonte amewekewa mtego na bigi wa ma red ants. Plan ya hii bigi wa ma red ants ni kuchukua hii nut yenye Jonte aliswetia akitafuta kwa kutumia haka kakizibo. Ukiangalia fiti ni ngozi tu ya nut imesimamishwa ikashikiliwa na kakijiti kakiberiti. Jonte kusema ati ni kupanda hiyo boat aende achukue hii nut, na ujue instincts zake zilikuwa zishamkataza. Kajamaa kalikuwa kashamfuata nyuma na kakakuja kakasukuma hiyo boat. Oi Jonte. Jonte hajawahi chezwa hivyo, hata aamini. Alafu ile red ant ikaenda ikachukua nut bila fujo. Ujue kama ingekuwa ni 1v1 ni vita. Pia nyinyi mnajua Jonte si mchezo. So Jonte akiwa kwa kale kabota alienda, akaenda, akaenda. Jonte alienda, akaenda, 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 akaenda. Akapita mahali Moses alitupwa, akaenda, akaenda. Hadi ikafika mahali boti ikachoka. Ikachoka kuenda, ikaamua kujipeleka parking. Jonte akashuka na akaamua kurudi. Kumbe hiyo njia yenye anarudia, hii river imezunguka. So mahali alikuwa anarudia akaona ule bigi wa ma red ants akivuka bridge na ile nut yake. Na ukumbuke ameiswetia, silete mchezo na kitu mtu ameswetia. Kwa nini? Ile wakati yenye red ant ilikuwa inavuka hiyo bridge ilidunda na ni ya maji. Sikia venye inalia. Na Jonte akaona hivyo. Niwaambia Mungu ni wasiafu hamsikii. Mungu ni wasiafu. So Jonte alikimbia mbele, akakimbia kwa kale ka bot Kenya alikuwa amesukumwa nako. Akachukua ile ngozi ya ile nut. Jonte anataka kufanya nini na ngozi ya nut? Jonte niliwaambia ameanza kukua msoft. Nikasikia oh, sitaki Jonte akiwa msoft, sijui nini. Familia imemchange. So Jonte alikimbia mbele ya hiyo red ant, akaenda kwa kakijiti juu. Akataim ile red ant, akataim ile red ant. Akachukua nut yake akamwambia hii ni yangu. Hii ndio ilikuwa yako. Na akamrushia asidrown. Na akaenda home na hiyo nut moja. Ataenda kukatanisha bibi na side chick. Yako angi mselfish. Usisahau kulike na kufollow pia. Juu ukiscroll hutainiona tena. Simu ya mkopa nyamaza.